Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay, this is continuation of our politics series. Hii ni mwendelezo wa series yetu ya siasa na this is politics part 15. Hii ni siasa part ya 15. Yes. In this part, I'm going to explain the continuations of how Tanganyika got independence and later on the formation of Tanzania. Hii inaenda kuelezea namna Tanzania Tanganyika ilipopata uhuru. Tumeishia season ya part ya 14, tumeishia TAA imetengenezwa, that is Tanganyika African Association iliyotengenezwa 1929. Tukasema kwamba baada ya kutengenezwa kwa chama hicho cha wanaharakati wa kudai uhuru kwenye uongozi wa Waingereza walikuwa wanatawala Tanganyika, nini kilifata? What follows thereafter? Kiliendelea kudai uhuru, kuunganisha Waafrika wa Tanganyika in 1954 Tanganyika African Union Association, TANU manake Tanganyika National Union Association, that is TANU. Yes, TANU manake Umoja wa Watanganyika, Umoja wa Watanganyika ambao uliundwa mwaka 1954. Hapo sasa ndipo harakati za kudai uhuru ziliiva kweli kweli, na hapo sasa ndipo TANU hiyo ilikuwa chini ya Julius Kambarage Nyerere ambaye ndiye aliongoza Waafrika wote na Watanganyika katika kupigania nini? Uhuru. Kumbuka hapo sasa Julius Kambarage Nyerere kazaliwa 1922. Chukua muda sasa hapo 1922 hadi 1954, manake ana miaka 32. Kijana mdogo tu anapigania uhuru. Hii inatakiwa, hey, political leaders, don't believe on your age. Viongozi wengi wa sasa hivi wanadai wao wakiwa wakubwa wanaongoza nchi vizuri. Hapo mnakosea. Vijana wana akili kubwa ya kuongoza, hamjui tu. Believe in youth, amini vijana, amini vijana wanaweza, they know because tunasema hapa sasa ni part naelezea kidogo biologically, kisayansi we say that as age increases the rate of thinking and memorizing decreases. Umri unavyozidi kuwa mkubwa, akili ya kufikiria, ya kutunza kumbukumbu inapungua. Kwa nini hivyo sasa? Haitakiwi madarakani kwenye nchi yetu wajazane wazee wazee tu, very bad. Vijana wapeni nafasi, they know wanaweza. Hiyo nilikuwa ni part kidogo ya how youth are more genius to fight for independence. Maandamano mengi yaliyotokea Oktoba 29 Tanganyika, Tanzania, yalisababishwa na vijana kutosikiliza vijana. Sasa hivi ulimwengu umebadilika, vijana wanachelewa, wanajitambua. Hey, political leaders, change. Believe in Allah, believe in youth ability to take leadership to control others. Amini vijana wanaweza, msiamini wazee ndio mnaweza. No, that is bad. Hiyo ilikuwa ni part kidogo. So I'm going to continue sasa. Baada ya TANU kutengenezeka, TANU 1954, nini kilifata thereafter?
ikafanyika kitu kinachoitwa the rise of nationalism. Sasa hapo ndipo utaifa ulianzishwa. Nationalism manake ni kupambania kwa ajili ya uhuru. Hapo sasa kwenye rise of nationalism ilitokea after it started after Second World War ambao iliishi ni vita ya pili ya dunia baada ya kuisha 1400 1945, vita ya pili kuisha, Waafrika wakachachamaa. Hapo ndipo utaifa, rise of nationalism, utaifa ulipoanzishwa wa kupigania uhuru. Hapo TANU ikatengenezwa 1954, ikaja hatua iliyofuata sasa ikaja kitu gani? Political reform and election. Yes. Sasa hapo political reform ni mageuzi, mabadiliko ya kisiasa kwenye utawala wa Waingereza. Political reforms ilifanyikaje? Is whereby colonialists that who are Britain colonial rules started to introduce African in the leadership, in the government. Walianza kuwaingiza Waafrika kwenye utawala wao, kwenye uongozi wao. Hiyo ndiyo political reforms. Yes. Thereafter ikafanyika election. Kumbuka sasa hapa vyama vya Tanganyika ambavyo vilikuwa vinapigania uhuru. Chama cha kwanza kilikuwa nini? TANU. TANU, lakini kuna chama kingine cha wazungu, kuna chama kingine pia cha Waafrika, cha wazungu na Wahindi. Lakini hapa waliweka bato, wazungu waliwapa bato kwamba kama TANU ikishinda, manake Waafrika wanadai wana uhitaji wa kuwa huru. Hiyo ndio iliyosaidia. Baada ya hapo 1958 hadi 1959 TANU ikashinda uchaguzi, ikawakanyaga chini vyama vya wazungu na Wahindi na Waafrika ambao walikuwa wasapoti kwa TANU, ikawa imepata kula nyingi, ikawaonyesha wazungu kwamba Watanganyika wana uwezo wa kujitawala. Hapo ndipo ikafatiwa kuundwa kwa self government, serikali ya ndani. Mwaka 1960 Tanganyika, hayati Julius Kambarage Nyerere akaanza kuwa hoti prime minister kwenye uongozi wa Waingereza. Alikuwa anaongoza Tanganyika, but bado alikuwa yuko chini ya wazungu. Thereafter kikafanyika nini? Baada hapo ndipo ambapo Nyerere, hayati Julius Kambarage Nyerere akaenda kudai uhuru kwamba tushajiweza, tushajitambua, tunaomba uhuru wetu peacefully, kwa amani. 1961 Tanganyika ikakabidhiwa uhuru tarehe 9 Disemba 1961 tukapata uhuru. Bado rais wetu akaendelea kuwa prime minister, akaenda kuwa waziri mkuu. Huyo ni Julius Kambarage Nyerere, rais wa kwanza wa Tanganyika, wa Tanzania. Baada ya hapo 1962 Republic Government ikatengenezeka. Republic Government ndiyo serikali sasa ambapo watu wana uhuru wa kuchagua viongozi wao. Hapo ndipo rais hayati Julius Kambarage Nyerere akawa the first president of Tanganyika. Hiyo ndo part 3. Part 15 inaishia Tanganyika imepata uhuru na rais wetu Nyerere kapata nini? Kapata kuwa rais wa kwanza wa Tanganyika. Na hapo tayari imeundwa Jamhuri ya Tanganyika, Republic of Tanganyika, manake jamhuri ya nini? Ya jamhuri manake wa viongozi wanachaguliwa na raia. Hiyo ndio mwanzo wa jamhuri, na hapo rais wetu wa kwanza Julius Kambarage Nyerere akawa rais wa kwanza. Hapo ndo part inaishia hapo. Next episode itaelezea how Tanzania Tanganyika United with.